Wabunge wametakiwa kuwashawishi wananchi kujitokeza kupima virusi vinavyosababisha UKIMWI ili kujua hali zao na waweze kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa. Ushauri huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya UKIMWI NACOPHA Deogratias Rutaswa wakati wakiwasilisha taarifa ya VVU na UKIMWI nchini katika semina kwa wabunge hao mjini Dodoma. Tuungane na Idi Maalim kwa taarifa kamili.
Wakati serikali ya awamu ya tano ikiendelea kuhamasisha wananchi kuingia kwenye uchumi wa viwanda, taasisi na mashirika mbalimbali yanayotoa huduma za kijamii nayo yanaenda sambamba na dhamira hiyo ya serikali. Mjini Dodoma, Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na UKIMWI limekutana na wabunge kueleza hali halisi ilivyo kwa sasa na kuwaomba wawakilishi hao wa wananchi waweze kuwahamasisha wananchi kujitokeza kupima ili kujua kama wana maambukizi, lengo likiwa ni kupunguza na hata kuondokana na ugonjwa huo hatari.
Ni vyema tukajua hali zetu. Tunajua kwamba kila mtu ni siri yake, tunajua kwamba ni hiari ya mtu kupima, lakini tuone umuhimu wa kupima, na sisi pia tuwe ndio washawishi wa kwanza kwenda hata tunapokuwa tunaongea na wenzetu huko, tuwashawishi watu wakapime. Tunahitaji 90% ya watu wanaoishi na maambukizi wajue hali zao. Hii ni muhimu sana, na kwa sababu wakishajua, tunataka wote ikiwezekana wawe kwenye dawa, waanze matibabu.
Baadhi ya wabunge, licha ya kusifu kazi zinazofanywa na baraza hilo, wameitaka serikali kuunga mkono juhudi zao.
Pesa hizi ni vizuri zikaenda kwa walengwa na zikatumika vizuri, tofauti na sasa pesa inakwenda kwa ajili ya kuhudumia hao wenzetu, lakini ukiangalia matumizi yake hayafanani hata kidogo. Wanaofaidi ni wale ambao sio walengwa.
Sasa hivi tunasikia habari ya madawa ya kulevya tu, hatusikii masuala ya UKIMWI, jambo ambalo halikubaliki. Ni kweli kwamba UKIMWI upo, na ukitaka kujua UKIMWI upo nenda mahospitalini. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wabunge kuhakikisha kwamba fedha hizo zinakwenda.
Tatizo kubwa limekuja hapa na ndio maana tunapata matatizo ya sustainability, kwa sababu HIV and AIDS tumefanya ni mradi, hatukupata kuona angalau kuna fedha ya serikali ambayo imekuwa allocated. Na katika upande wa development, fedha zote zile ambazo zilikuwa zinakuwa supported na donors hakuna, kwa sababu donor hawasupport.
Swala la mila potofu na unyanyapaa limezungumzwa kama moja ya viashiria vibaya.
Mimi nakumbuka kabla ya kuja humu nilipokuwa ofisini, ilikuwa kila mkutano wa wafanyakazi tukimaliza tunasema jamani, kuna tatizo la UKIMWI, tunatakiwa tufanye hivi na hivi. Lakini naona hapa hata hapa kwenye kikao cha bunge sijasikia
jambo la unyanyapaa. Hilo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini maongezeko ya virusi vya UKIMWI bado yapo. Sasa naomba katika utafiti wenu labda na nyinyi mtanisaidia. Unyanyapaa na mimi naamini umepungua, lakini maambukizi bado yapo.
Nashukuru michango yenu imetolewa mizuri na mmeona changamoto zao na watu mmeonyesha nia ya kuizungumzia baraza hili, kulizungumzia kwa maana ya kulisaidia. Kama tulivyoona 70% ni pesa kutoka nje. Sasa tunahitaji sisi na sisi kama serikali au halmashauri zetu zijikomiti kusaidia hili baraza.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.